Wakenya wote, sio ya watu wachache. Ama namna gani, ndugu zangu? Watu wa Kipipiri, tunaelewana? Jambo letu la tatu, tunasema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, kwa sababu kilimo inawafaidi watu wengi. Hapa Nyandarua mumetuambia munataka kiwanda ya viazi, munataka kiwanda ya pareto, munataka kiwanda ya maziwa, ndio kila mkulima hapa aweke pesa kwa mfuko. Mumetuambia tupunguze gharama ya mbolea. Mbolea saa hii iko shilingi 6,000. Lazima tuteremshe bei ya mbolea mpaka ifike 2,500. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Kwa sababu tukiweka pesa kwa kilimo, tutaweka pesa kwa mifuko ya watu wengi, kwa sababu watu wengi wanategemea kilimo. Tunaelewana jameni? Jambo letu la nne, nataka mnisikize kwa makini. Tumesema mwaka huu kabla ya Disemba, kila mmoja wenu hapa, before December, kila mmoja wenu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Na tumebadilisha sheria. Tumebadilisha sheria. Yule mtu anapata pesa nyingi kama deputy president alipe pesa nyingi. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo alipe pesa kidogo ya NHIF. Na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu italipwa na bima ya afya ya NHIF. Watu wa Kipipiri, tunaelewana? Tunaelewana jameni? Tuihamwe. Tuihamwe. Na turaiguithania. Na turaiguithania. Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Sasa mimi niko na maswali tatu peke yake. Only 3 questions. Mtanisaidia kujibu? Maswali tatu peke yake. Ndio niwachane na nyinyi. Swali ya kwanza. Ule mzee wa kitendawili na wale wengine wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, waanzishe rege, ati waendelee na hiyo story. Sisi tumewaambia wachana na mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi na katiba. Kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Geta, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tupange biashara yenu, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. So ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Niko na swali ya pili. Swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua hii uchumi tumekuwa tukipanga kuanzia juu, wale wanajulikana, kampuni kubwa, ati baada ya wao kufaidika, ati wateremke chini wakuje wasaidie nyinyi. Nyinyi mumengojea miaka 50, hawajafika wale wa kuteremuka. Mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Nataka tuendelee kupanga na juu? Mungojee hapa chini na mjui itafika lini? Ama tupindue, tubadilishe? Hata rais wa Marekani anaitwa Joe Biden amekubali ya kwamba the trickle down economic model has failed, na hata Marekani wamebadilisha, wanaanza na chini. Nyinyi watu wa Geta mnataka tuanze na chini ama tungojee juu? Tuanze na hapa chini Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tuwaokoe kutoka Fuliza na tuwaondoe kwa CRB, na kila mtu apate pesa ya biashara hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, alafu tuende up bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Mimi naona mko chonjo sana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja tu ya mwisho. Mutanikubalia nijibu? Mutanijibu? Mutanikubalia niulize? Sasa watu wa Geta, sawa sawa, si mnajua sisi tunashindana na ule mtu ya kitendawili, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, si mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president ya Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano tuko naye na hii mtu ya kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president? Si tumekuja tukaanzisha barabara ya kutoka Ndinda kwenda Kirima mpaka Engineer, si tumejenga? Ile ya Loliondo Kagaa mpaka Captain, si tumejenga? Hiyo ya Captain Ndemi Wanjohi inaenda mpaka Ndonyonjeru, si inaendelea? Hii ya kutoka Wanjohi kuja Keta hapa, si inaendelea? Si barabara ile tumetengeneza ya kutoka Tumaini kwenda Mawingu, si tumeweka lami? Hapa Nyandarua, si watu 24,000 walikuwa na stima? Si saa hii tumefikisha watu 116,000. Hapa Nyandarua, si mulikuwa na college moja peke yake 2013? Si saa hii tumejenga colleges 4. Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya ule mtu ya kitendawili akiwa prime minister hapa Nyandarua iko wapi? Kuna kazi yote ya bwana Kitendawili hapa? Kitendawili mulisikia alipanga barabara yote ikajengwa hapa? Mulisikia alijenga college yoyote hapa? Alipanga mambo ya stima ya hapa? Si nyinyi mumeniambia nyinyi ndio kusema? Ama mulikuwa mmesemaje? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya bwana Kitendawili ama ni ya Hasla hapa? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya Hasla? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Tumekubaliana? Haya. Haya. Watu wa Geta, watu ya Geta na watu ya Kipipiri. Sawa sawa. Sasa mimi nataka mjue. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize. Si sisi ndio tuliungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaunda serikali 2013. Si ni kweli? Watu milioni 8. Si tukaunda serikali tena 2017. Mimi nataka niulize nyinyi, mtu ya kitendawili amewahi kupigia Uhuru Kenyatta kura? Amewahi kumpigia kura? Mimi nataka niwaulize, 2013 mtu ya kitendawili aliunga mkono Uhuru Kenyatta? 2018 aliunga yeye mkono? Kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Sasa mimi nataka niwaulize, si mashindano mnajua sio kati yangu na Uhuru Kenyatta ama namna gani? Si mashindano ni kati yangu na bwana Kitendawili ama namna gani? Kwani tunaweza kuchanganyikiwa? Si sisi tunajua Uhuru Kenyatta? Si sisi tunajua bwana Kitendawili? Si Uhuru Kenyatta ni ule sisi tulipigia kura? Ni ule ambaye ni rais wetu na yule ambaye atapumzika mwezi wa 8. Si bwana Kitendawili pia tunamjua? Si ni ule wa Tibi na Tialala? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa kung'oa reli?
Si ni yule hajawahi kukubali matokeo ya uchaguzi? Si tunamjua ama namna gani? Sasa mi nauliza nyinyi watu wa hapa Geita, mimi namwambia Bwana Kitendawili, wewe hujawahi kupigia Rais Uhuru Kenyatta kura, ni kweli ama si kweli? Na wewe wacha kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta.